Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Vipers niliahidi mimi kwenye vyombo vya habari nikasema mimi nitamletea mbuzi Chama. Ndio huyu nimemleta.
Ndio.
Lakini nataka nikupe taarifa ambazo wote zitawashtusha. Mimi mama yangu yuko kwenye friji. Mama yangu amekufa juzi.
Ndio.
Lakini nimemwomba baba, nikamwambia baba, kwa heshima ya familia, mimi baba yangu ni Simba.
Ndio.
Nimemuomba, nikamwambia mimi nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu.
Ndio.
Baba, naomba niende uwanjani.
Ndio.
Na kaniruhusu, nimekuja kweli Chama kafanya maajabu. Na ninamkabidhi leo mbuzi huyu hapa.
Ndio. Mama aliyekuwa kwenye friji alikuwa labda anapenda Simba naye pia?
Mama alikuwa soma na michezo sana.
Ndio.
Bwana mwanangu.
Kwa amani.
Yani Juma, Mungu akijalia salama, Jumatatu tunamsafirisha kwenda Musoma.
Ndio.
Lakini kweli nimefiwa na mama yangu.
Ndio.
Kila mtu anajua.
Ndio.
Maiti iko Barracks hospitali, lakini nimemwomba baba, naomba leo niende nikawakilishe kwa Chama huyu mbuzi, na nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu.
Pole sana. Chama anarudia alichokifanya dhidi ya Aba ya AS Vita, akafanya na Nkana, na leo tena anafanya.
Chama sio anarudia. Kama uliniona kwenye media, nilipost na media mingine nikasema Chama akiwekwa pembeni, akiwekwa benchi, tunataka tuone cheti. Kila mtu ana vitu vyake anaviona mbeleni. Mimi nilikuwa najua kabisa Chama atatutendea mema mbeleni, ndio maana nikasema Chama ukimweka benchi tunataka tuone veti. Lakini leo hata kocha mwenyewe anathibitisha nilichokisema mimi, Babu Shabu Vuja Bei nyama choma Gamondi darajani.
Ana thamani ya shilingi ngapi huyu mbuzi?
Unamwona huyu mbuzi ni 190,000 huyu.
100,000 Ndio.
Na 90,000. Huyu. Na nimemwandika, unamwona?
Kaandikwa kabisa hapo
Nimemwandika Chama, Chama, Chama. Hapa nimemwandika.
Kwa huyu mbuzi naye anaitwa Chama yani.
Nani huyu mbuzi kwenye zizi ndio mtu alikuwa hatari, na ndio maana nimemletea Chama. Yani mbuzi kufanya masiara hata wewe anakupanda.
Ndio. Ukifanya masiara Ah, we.
hata wewe anakupanda.
Thubutu we, koma we.
Nimwachie hapa, nimwachie.
Bwana, maneno gani unatamani kumwambia Chama wakati unamkabidhi zawadi?
Mimi maneno nayotamani kumwambia Chama, nimemheshimu na nimerespect anachokifanya. Ndio maana mama yangu yuko kwenye friji. Mama yangu amefariki, yuko kwenye friji sasa hivi sijamzika, lakini nimekuja kwa heshima na nimemwomba baba, nikamwambia naomba nikawakilishe ili kwa Chama.
Shukrani.